ambayo inahusu majaji wanawake, lakini haki za wanawake. Jumatatu hii tarehe 25 Oktoba mwaka huu tulikuwa na tukio muhimu sana katika historia ya nchi yetu, na labda limepita kimya kimya. Siku ya Jumatano tarehe 25 Oktoba mwaka 1961, Waziri Mkuu wa Tanganyika Julius Kambarage Nyerere alizindua kitivo cha sheria ambacho kilikuwa ni sehemu ya chuo, ndio mwanzo wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na siku hiyo chuo hiko ndio ilikuwa mwanzo wa leo chuo kikubwa tulicho nacho, na kilianza na kitivo kimoja tu, kitivo cha sheria. Walimu watatu, wanafunzi 14, 7 kutoka Tanganyika, 4 kutoka Kenya na 3 kutoka Uganda. Walimu alikuwa Profesa Arthur Brian Weston, Mwaustralia aliyeajiriwa kutoka Canada, na walimu alikuwa Mwalimu William Twining, mtoto wa aliyekuwa gavana wa Tanganyika Edward Twining, na marehemu Profesa Patrick Maukuzilan. Wanafunzi kutoka Kenya walikuwa Samuel Kibiuti, Frank Njenga, James Miruka na John Khaminwa. Wanafunzi kutoka Uganda walikuwa Akilipo Ouma, Gerard Kakuba na Tibamanywa Aloysius. Wanafunzi kutoka Tanganyika alikuwa Peter Bakilana, Gerard Chiponde, Arnold Kileo, Zahor Elkindi, Marco Kise, Musa Kwikima na mwanafunzi maalum sana katika hao Julie Manning. Na Mheshimiwa Rais, mwanafunzi huyu pekee wa kike katika wanafunzi hao 14, Julie Manning, alihitimu shahada yake ya sheria mwaka 64, na wale wote waliohitimu mwaka 64 na mwaka 65 walipewa shahada ya sheria ya Chuo Kikuu cha London. Na yeye ndio akaja kuwa jaji wa kwanza mwanamke mwaka 1974. Lakini hakutumikia cheo hicho kwa muda mrefu, kwa sababu kwa mara ya kwanza mwaka 1975 ndipo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliteua mawaziri kamili wanawake kwenye baraza lake la mawaziri. Kabla ya hapo wanawake waliokuwepo walikuwa ni mawaziri wadogo, kwa lugha ya wakati huo junior ministers, au kabla ya hapo parliamentary secretaries, nao walikuwa waliowahi kuwa katika nafasi hiyo. Alikuwa Sofia Mustafa, mke wa Jaji Mustafa, ambaye alikuwa waziri mdogo wa elimu pamoja na Ruhu Kasam chini ya Oscar Kambona. Mwingine alikuwa Bibi Titi Mohamed, ambaye majuzi kwa heshima kubwa umemfanyia jambo analolistahili, na watatu walikuwa Lucy Lameki. Sasa mwaka 1975 ndipo kwa mara ya kwanza tunakuwa na mawaziri kamili wanawake. Nao ni nani? Tabitha Siwale, ambaye alihudumu katika Wizara ya Elimu na baadaye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi. Na mwingine ni Julie Manning, ambaye yeye aliteuliwa mwaka huo kuwa waziri wa sheria. Na yeye kama alivyo Tabitha Siwale, siku hiyo walivaa vitenge vilivyopendeza na viremba vya vitenge vilivyopendeza. Hiyo toka kwa mwanafunzi mmoja na jaji mmoja, Mheshimiwa Rais, hatujafika tunakotaka kufika, lakini hakika ndani ya miaka 60 ambayo wewe sasa Mungu amekupa fursa ya kuishuhudia, tumepiga hatua kubwa. La pili, nini serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inafanya katika jambo hili la haki za wanawake na wanawake na wasichana ambao leo tutashuhudia uzinduzi wa kitabu hiki? Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, pamoja na mengine, inaongozwa na ilani Ya Chama cha Mapinduzi. Yako mengi, lakini kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais, uniruhusu niende kwenye moja tu. Ukurasa wa 168 wa Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, ibara ya 120 C inazungumzia kuimarisha mfumo wa wasajili wasaidizi katika halmashauri zote ili kuwezesha uratibu na utoaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi, ikiwemo msaada wa huduma za kisheria kwa masuala ya mirathi na ndoa yanayowagusa wanawake na wasichana. Kwa hiyo miaka hii mitano, thrust ya serikali, Mheshimiwa Rais, unayoongoza ni kwenda sasa kutoa msaada wa kisheria kwa makundi hayo kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria wa mwaka 2017. Na Mheshimiwa Rais, uniwie radhi niseme, wewe ulifanya kazi kubwa kuliwezesha baraza la mawaziri ulipokuwa katika nafasi ya makamu wa rais, sheria ile kupita, sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017. Tumewapa kutunza siri, lakini ziko siri nzuri kuzisema. Haikuwa rahisi ile sheria, ilikuwa na maswali mengi, lakini kauli yako na wengine nisiwataje leo kwa sababu si mwafaka, tuliweza kuwa na sheria hii ya msaada wa kisheria ambayo leo, Mheshimiwa Rais, niseme kwa upande wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar wanayo, imekuwa na msaada mkubwa sana. Na katika hilo, Mheshimiwa Rais, limezungumzwa hapa suala la sheria za mila, kwa sababu sheria zetu pia zimo sheria za mila na sheria za Kiislamu pamoja na sheria zinazoandikishwa. Mara ya mwisho mapitio ya sheria za mila yalifanyika mwaka 1963 lilipotolewa tangazo la kuzitambua sheria za mila. Na narudia tena, yalikuwa ni maamuzi makubwa, kwa sababu kabla ya hapo sheria za mila zilikuwa hazichukuliwi kuwa sheria. Na Mwalimu anaanza nchi hii alijipa majukumu matatu. La kwanza ilikuwa ni integration of the court system. Ya pili ilikuwa ni codification of customary law and restatement of Islamic law. Lakini la tatu lilikuwa kuwa na uniform law of marriage na inheritance. Sasa Mheshimiwa Rais, tunazo sheria za mila zilizokuwa tayari codified, ni za wale wenye mfumo wa ubabani, yani patrilineal societies. Hatujamaliza mradi wa sheria za mila za watu wa umamani, yani matrilineal societies, lakini tuna umuhimu wa kuzipitia tena hizi sheria ili ziendane na wakati.